Takwimu za mwaka 2020 kutoka Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO zinaonyesha kuwa Tanzania tulizalisha tani 450 tu za tangawizi kwa mwaka huo kwenye hekari 210. Wastani wa uzalishaji wa tangawizi kwa Tanzania ni tani 2.1 kwa hekari moja, ambapo hicho ni kiasi kidogo sana ukilinganisha na wastani wa dunia, yani global average, ambayo ni tani 10.5 hadi tani 20 kwa hekari, wakati ambapo nchi kama Marekani wanazalisha wastani wa tani 30 za tangawizi kwa hekari moja.
Hali ya uzalishaji wa tangawizi kwa Tanzania ni ndogo sana. Takwimu ambazo zimetolewa na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO zinaonyesha kwamba Tanzania tuna uzalishaji wa wastani wa tani 2.5 kwa hekari moja. Sasa ukilinganisha na wastani wa kidunia ni anzia tani 10 mpaka tani 20 kwa hekari moja. Sisi tuko kwenye tani 2.5 kwa hekari moja. Na Marekani nilipokuwepo nasomea huko, wako na uzalishaji mkubwa sana wa mpaka tani 30, wastani wa tani 30 kwa hekari moja. So utaona sisi Tanzania tuko chini kweli kweli na tani 2.5 zetu. Asilimia kubwa tunategemea uagizaji wa tangawizi kutokea nchi za jirani ambazo zina uzalishaji mkubwa ikiwepo Uganda.
Tangawizi inatajwa kuwa moja ya zao muhimu na lenye matumizi mengi kwa afya ya binadamu.
Mimi natumia tangawizi kuweka kwenye chai, nyama, ili nyama iive kwa haraka, iwe na ulaini mzuri, samaki, ndo kama hivi ninavyokuangua hapa, ndo matumizi yenyewe ya kuweka kwenye hivyo vitu.
Mimi kama mama wa nyumbani natumia tangawizi kuchemshia chai, natumia tangawizi kuchemshia nyama ili iive haraka. Pia tangawizi ina faida nyingi mwilini. Inasaidia kutibu kikohozi na mafua, inafanya mzunguko wa damu uwe vizuri mwilini, inapunguza mafuta, inatoa kiungulia.
Tangawizi naitumia katika namna nyingi sana, lakini kilichonisaidia kwanza niwe na matumizi makubwa na mengi katika familia yangu ni kwa sababu ya kujua faida zilizopo ndani ya kiungo ama mmea unaoitwa tangawizi. Unaweza ukatumika kama mzizi jinsi ilivyo, kwa maana ya kutafuna. Inaweza ikatumika ikiwa fresh, kwa maana ikiwa imetoka shambani, lakini inaweza ikatumika ikiwa imekauka na kusagwa na kuwa unga. Umeona? Lakini pia tangawizi unaweza ukaiweka kwenye chai, unaweza ukaiweka kwenye maji kawaida unaokunywa. Watu wengi tuna kawaida ya kutembea tukiwa na chupa za maji barabarani. Kumbe ile tangawizi hata unaweza ukakatakata slice zake zile ukazitumbukiza kwenye maji na bado ikakusaidia ama ikafanya kazi iliyotarajiwa katika mwili. Inatumika kama kiungo cha mboga, inatumika kama kiungo cha chai, inatumika katika faida na namna tofauti tofauti. Faida mojawapo ambayo unaipata kwenye tangawizi ama katika nyingi ambazo zipo, kwanza imebeba vitamins tofauti tofauti na inasaidia sana katika absorption ya madini na vitamini ambazo zinapatikana katika vyakula mbalimbali tunavyokula. Lakini mbali na hivyo, tangawizi inasaidia sasa kwa wale ambao siku hizi kumekuwa na hii kelele nyingi ya wanaume kulalamika ama kulalamikiwa kutokuwa vizuri ama na ufanisi katika shughuli ya chakula cha usiku. Kumbe tangawizi inasaidia kulinda prostate gland.
Ziko tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha tangawizi ina uwezo wa kupambana na magonjwa yanayohusika na mifumo yetu ya chakula, gastrointestinal disorders, lakini pia inatusaidia katika kuwaka moto kwenye sehemu mbalimbali za mwili, inflammation. Inatusaidia kuondoa hali za kichefuchefu, lakini pia ziko tafiti za juu zinazoonyesha tangawizi inapambana na magonjwa kama sukari, pressure, kiwango kikubwa cha mafuta kwenye damu, high cholesterol levels. Pia inatusaidia kupambana na uvimbe, kansa na jamii za magonjwa kama hayo.
Mtazamaji, wewe je, unatumia vipi tangawizi? Tafadhali tuandikie katika uwanja wetu wa comment hapo chini. Usisahau pia kushare pamoja na kusubscribe. Ziko sababu nyingi ambazo zinachangia wakulima wasizalishe tangawizi kwa wingi hapa nchini.
Sababu za kuwa na uzalishaji mdogo wa tangawizi kwa hapa Tanzania ni sababu kuu zifuatazo. Moja, teknolojia yetu ya uzalishaji ni ndogo sana.
Mara nyingi tunafanya kilimo cha mazoea. Hatuandai mashamba yetu vizuri, hatupimi udongo kuhakikisha kwamba kuna lishe ya kutosha ya kuweza kusupport mimea shambani katika hicho kipindi cha kilimo. Lakini pia tuna ile ya kufanya zao moja msimu mmoja hadi msimu mwingine, mwaka mmoja hadi mwaka mwingine. So unapofanya hivyo, ule udongo unakuwa umechoka, hatujarudisha virutubishi kwenye udongo, lakini pia hatujapumzisha hilo shamba na pia hatujaweka mazao tofauti tofauti. So unapolima tangawizi, kuna virutubishi ambavyo vinakuwa vinanyonywa na tangawizi kutoka kwenye udongo. Kitu kingine tuna ile mapokeo. Mapokeo kwamba tumezaliwa, tumekuta wazazi wetu, majirani zetu au jamaa zetu wanalima tangawizi. So na sisi tumekuwa tukifikiria ni tangawizi tu katika maeneo fulani, ni tangawizi tu katika maeneo fulani, pasina kujaribu mazao mengine. Lakini laiti tungeweza kupima udongo, laiti tungekuwa tunajaribu mazao tofauti tofauti kwenye udongo, na laiti tungefuata hizi sheria nzuri za kufanya kilimo, tungekuwa tunazalisha tangawizi kwa tija. Tangawizi ni zao ambalo linachukua muda mrefu sana shambani. Kilimo cha tangawizi kinachukua wastani wa miezi 8 mpaka miezi 12. Huo ni mwaka mzima shambani. Kwa sasa kwa mkulima wa kawaida anaenda kulima tangawizi, hapo ana mwaka mzima wa kusubiria mavuno.
Lakini changamoto ya tangawizi, unajua mashamba mjini tuna kodi. Na katika kukodi mashamba kuna gharama. Na ukirudi kwenye upande wa gharama, wakulima wengi hatuna mahali tunaweza kukopeshwa. Na ukiangalia mfuko unaosaidia vijana na wazee na wamama, umesahau watu wengine ambao wana uwezo wa kuendesha mradi mwingine ambao ni kama wa tangawizi. Kiasi kwamba mngeweza kupata mikopo alafu ukapata shamba ambalo una uhakika kwamba nikikaa miezi 9 sitakuwa na usumbufu. Inawezekana kulima tangawizi.
Ila shida sisi wakulima tunaolima tuna shida mtaji, sababu mtaji, mzunguko wa mtaji ni mdogo. Hasa mazao kama tangawizi inakaa muda, kwa cha msingi tunachokwama hapa ni mtaji.
Sasa je, nini kifanyike ili kuwahamasisha wakulima waweze kulima zao la tangawizi?
Nadhani kitu cha kufanyika inabidi serikali na yenyewe ichangie hapo kidogo, lakini pia wadau mbalimbali na washirika wengine wa kilimo na wenyewe waingilie kati ili kwanza kuleta mwamko wa faida za kilimo cha tangawizi, lakini pia kurahisisha hii teknolojia ya kilimo cha tangawizi ili hata yule mkulima wa chini ambaye hawezi kupata access na mitandao ya kijamii au access na taarifa kutoka huko kwenye tovuti kubwa aweze kusaidika na wale maafisa ugani na maafisa kilimo walioko katika maeneo yao. Kwa hiyo nadhani kwa kurahisisha hizi taarifa za uzalishaji kama mahindi hivyo, nadhani hata na kwa mazao mengine isiyo tangawizi tu, mazao tofauti tofauti, tukaja na hizi taarifa za kumsaidia mkulima akitaka kuingia kwenye kulima tangawizi, anajua kabisa ninayo support, lakini pia ninazo taarifa za awali za kunisaidia kuzalisha tangawizi pasina shida. So serikali, wadau tofauti tofauti, lakini pia wakulima, ni muda wa sisi tuamke, tuwe na mwitikio, tuwe na msukumo, tuwe na uthubutu wa kujaribu mazao tofauti tofauti.
Sasa ni serikali sasa irudi tuangalie. Sisi ambao tuna idea ya kufanya jambo lakini mtaji hatuna. Kwa sababu kukodisha shamba kwa miezi 9 ina maana mwenye shamba atakuhesabia ni misimu miwili. Kwa hiyo ina maana msimu mmoja utaulipia, msimu wa pili utakwenda kulipia ambao zao limekaa shambani tu. Sasa utajikuta katika hali ya utafutaji wa sasa kidogo mtaji unakuwa ni tatizo. Na taasisi za fedha vile vile ziangalie, kwa sababu zimebase kwenye watu wa biashara tu. Nyingi zimebase kwenye watu wa biashara. Lakini kupata mtaji una uwezo wa kufanya kilimo cha tangawizi kwa sababu ni zao ambalo ni hot cake, linalipa.
Maafisa kilimo wana mpango wowote wa kuweza kuwashawishi wakulima kujikita katika mazao mapya kama vile tangawizi?
Mpango huu tunao, lakini kwa kilimo cha mjini wakulima wengi wanalima yale mazao ambayo yanatoka kwa muda mfupi, kutokana na wakulima wengi wanakodisha mashamba. Kama mnavyojua, mkulima anataka apate faida kwa haraka, kwamba akikodisha shamba ndani ya miezi 3 au mwezi na nusu tayari ameshavuna, kama ni mboga mboga, kama ni mahindi, ili aweze kuendelea na shughuli nyingine. Tutaendelea kuhamasisha kwa sababu kuna vijana wengi ambao tayari wamepewa mikopo kupitia hii ya asilimia ya halmashauri, 4% ya vijana. Kwa vile walipata mikopo na wanaendelea na kilimo, nitaendelea kuhamasisha, maana vipo vikundi vya vijana, kwa mfano Mvumo Nao waliwezeshwa kupitia halmashauri 4%. Kwa hiyo nitaendelea kuwahamasisha waweze kubadilika.
Hali ya soko la tangawizi kwa ndani na nje ya nchi likoje?
Kwa hiyo uhitaji wa tangawizi ni mkubwa saizi kwenye soko la dunia. Thamani ya tangawizi imepanda, itakaribia dola bilioni 2 kwa mwaka 2027. So ni zao ambalo lina thamani kubwa sana katika soko la kidunia, lakini hata ndani mwetu huko.